Tutaenda kukuletea ujumbe sisi idara ya watoto kwamba malezi na moto wa uamsho. Unaweza ukaandika ile Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunaenda kujifunza kwa habari ya malezi. Kila kitu kinakuwa na msingi wake katika maisha. Mungu anataka tujifunze misingi ili tunapokuja kwake tuweze kupokea vile anavyotaka tupokee. Tunapozungumzia swala la moto wa uamsho, kwamba tutaenda na watoto wetu, tunatamani uwepo huu wa Mungu ambao umeshuka uwe unagusa hata watoto wetu, unagusa wavulana wetu na wasichana wetu. Hatutaki kwenda peke yetu, kwa sababu baada ya miaka kadhaa watu wazima nguvu zitaisha, kanisa litashikwa na hawa watoto. Hivyo moto wa uamsho ni kusudio la msingi sana kwa kanisa letu, kwamba tuwarithishe hawa watoto, twende nao kwa Mungu. Ile raha ya wokovu, ile furaha ya wokovu tunayoipata, tuweze kuambukiza watoto wetu wamjue Mungu wetu kama sisi ambavyo tumemjua. Lakini changamoto ambayo inaweza ikamkabili huyu mtoto ambaye anakuja kwenye haya madarasa, ambaye anakuja hapa, yamkini hata wewe umekaa hapo, unapoambiwa Yesu ni mzuri, ile tafsiri ya uzuri wa Bwana Yesu unajiuliza, anayesema Yesu ni mzuri ni mama, lakini mimi mama yangu ananifanyia ukatili nyumbani. Sasa ile inaondoa ile shauku, mtoto anapata mkanganyiko. Mbona kunakuwa na sura mbili? Wanasema Yesu ni upendo, Mungu ni pendo, lakini mbona sioni ule upendo? Mbona nikiwa nyumbani na walezi wangu na wazazi wangu, mbona sipati ule upendo ambao wazazi wanamsema Yesu kule kanisani? Hicho ndio kitu kanisa ambacho tunaenda kukiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huyu mtoto akikua hakupata upendo, alipata changamoto mbalimbali kwenye makuzi, ukamjengea hasira, anakuwa kijana mkubwa, baadaye anapata nyumba. Akipata nyumba naye atataka kulipiza yale ambayo alikuwa anafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta kanisa linakuwa na kazi kubwa sana ya kuwapruni watu, kumnyosha mtu, kumwelekeza. Wakati mwingine hata mashemasi wanapata kazi, mtu anafika anaona nafasi ya mbele, yeye anakaa nyuma. Huwezi ukamlaumu. Mimi huwa najua kabisa hii ni tatizo la makuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nikikwambia mara moja mara mbili, sogea mbele, unaniangalia na mimi nakuangalia, naondoka, usije ukaniondolea uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine umevaa anakuambia, wewe kila siku unavaa nguo hiyo hiyo. Ninajua kabisa sio tatizo lake, sio shetani, ila ni mazingira aliyokulia. Na wewe utakuwa unarejelea maisha yako na makuzi yako kupitia hili somo. Yamkini wewe ndio sababu ya mtoto wako kuwa na tabia hiyo alionayo, ila wewe hujui. Yaani huyo mtoto unamwona ni msumbufu, huyo mvulana wako unamwona ni msumbufu. Unaposema mvulana ni kijana, sio boyfriend, yani ni mtoto wangu wa kiume. Huyo msichana wako unamwona ni mtukutu, usije ukamlaumu. Hebu leo tukajikague wenyewe kama kanisa, tuangalie aina ya makuzi ambayo tuliyapata ambayo yameleta athari kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunalaumiana. Kuna watu wanapenda kusengenya, mchungaji anafundisha kila siku, nguvu ya Mungu inashuka. Kwa nini hakuna mabadiliko? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujikague, tuvipeleke mbele za Mungu. Katika ile Mathayo anasema, njooni kwangu wote ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Ile mizigo tutaenda kumpa Mungu. Tutaenda kusema kumbe nilikuwa nampiga mtoto ananijibu jeuri, kumbe mimi mwenyewe ni mwathirika namba moja. Mungu, mzigo wangu huu hapa, halafu naomba na mtoto wangu msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukatili kama nilivyosema ni hali ya kusababisha kwa makusudi mateso na kukatisha na kukosesha raha dhidi ya mtu mwingine. Unaweza kuwa Kumbana na hili somo, umekutana nalo sehemu mbalimbali, lakini siku ya leo tutaangalia tu kwa ufupi aina za ukatili. Ukatili namba 1 ni kumtelekeza mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaweza ukaenda haraka ukasema mi wa kwangu sijamtelekeza. Kutelekeza ni kushindwa kumpatia mahitaji yake ya msingi huyu mtoto, kama chakula, mavazi, elimu, upendo, adhabu anapokosea kulingana na umri wake. Kumwacha tu arudi nyumbani muda anaotaka yeye. Pia wewe mama au baba unamtelekeza mtoto wako. Kuto kumuonya anapokosea, unamtelekeza. Unamwachia nani? Kuto kumwekea mipaka ya matumizi ya simu. Unampa simu yako kubwa, unasema tazama sijui video gani, anaenda anapitiliza. Na yale madude huwa yanakuja tu brrr, na madudu yasiyofaa. Humpi mipaka mtoto wako. Huko ni kumtelekeza mtoto. Kwa hiyo tunapojifunza pia tutakuwa tunaangalia, je, sisi tulitelekezwa? Alafu kuna mahali tutakuja tutakutana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ya ukatili ni ukatili wa kijinsia. Unampa exposure mtoto kwa mambo ambayo yako juu ya uwezo wake. Nimelifumbafumba kidogo. Mtoto anasema naomba niende video sijui, unamruhusu anaenda. Binti wa kazi yuko pale nyumbani, dada anayetusaidia labda hajaokoka, ana ka boyfriend kake. Sasa wewe ukienda kazini na mme wako, unakuta yule binti anawasiliana na washikaji wake mbele ya mtoto. Mtoto amembeba mgongoni, yule mtoto anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Unamwacha mtoto anatazama picha za mapenzi na hizo lugha chafu nilizosema. Lakini wewe ni mama, una wavulana pale zaidi ya miaka 18, ni watoto. Kwa sababu ulienda kitchen party nzuri, unaweza ukafunga tu kanga moja au kitenge kwa sababu ni nyumba yako. Unavaa unavyotaka mbele ya mtoto wako wa kiume. Kama ni baba, anafunga taulo tu hapa chini, na anaona kabisa nyasi ziko hapa nyingi, yule mtoto anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto unamtisha, mtoto unamweka kwenye wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyumba yako kweli umejenga, huyo ni mke wako, ni mme wako, lakini ukisha kuwa na familia lazima uweke nidhamu we mwenyewe ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mko wawili, lakini kumbuka kuna hawa watumishi wa Mungu wengine wadogo. Unaanza kuwatisha, unawapa maswali. Wakienda huko watauliza, watapewa majibu ambayo yatawaharibu. Huko ni kumnyanyasa mtoto, ni kumfanyia ukatili wa kijinsia.